Asante sana. Karibuni katika hichi kikao chetu cha dawati la wanawake. CICC kama mnavyojua iko na dawati la wanawake, na sisi pia na nyinyi yote ni members wa dawati la wanawake. Lakini leo nataka tuzungumzie hususan kwa ajili ya hii kongamano ambayo tumekuwa nalo leo. Leo hapa tumekuwa na mjadala mzuri ya kuwa je, imani ya kaya je imemweka wapi mwanamke? Na mkichangia, mimi pia nataka ni wapatie nafasi museme majina yenu. Mimi naitwa Anisa Menza, ni mshirikishi wa hili dawati la wanawake. Na wewe unaitwa nani?
Mimi nami kwa majina naitwa Kasichana Tsuma, nimetoka Kaya Kauma. Katika sisi wamama, ile sehemu zenye tulipewa na uwezo, hatujanyimwa bado, tuko na uwezo wa kufanya vile wazee wetu pia wanafanya, ijapo kuna sehemu nyingine huwa haturuhusiwi, lakini sehemu nyingi sana huwa tunapewa ruhusa.
Asante. Mpe mwenzako.
Na mimi pia nashukuru kwa fursa hii ya wakina mama. Niko hapa na leo nimefurahi sana kwa vile kupata nafasi na sisi kuongea vile tunavyotaka. Mimi kwa jina naitwa Sanita Garama Mzungu, natoka Kayafungo.
Asante.
Kwa hivyo nashukuru na hii kongamano linatutoa taka na watu tukiongea nao wanasikia, na hata hivi huko mashule kuna watoto wengine wanavaa kikwao. Kwa hivyo tunashukuru na tuendelee hivi, na tunashukuru, tunaomba Mungu tuendelee hivi hivi mpaka watu watabadilika, ni polepole tutaendelea vizuri.
Asante. Pate msichana wangu.
Okay, na mimi kwa majina naitwa Doreen Baya. Mi ni Mmijikenda lakini nilikuwa sijui mambo ya kaya kabisa. Maana ni bado ni kijana. Lakini nashukuru kwa hii kongamano la leo limenisaidia, hata nimeweza kuelewa mambo mengine. Hata salamu sio salamu nyingine kwa sijui za Kimijikenda, lakini nashukuru leo nimejua. Na pia kuna maswali ningetaka kuwauliza. Yeah.
Anza tuna swali.
Okay, swali langu kwa vijana wenzangu ambao tuko nao wa Mijikenda, wengi hawajui mila. Nyinyi kama wazee, saa nyinyi wazee wa huko kaya, hizi mila je, mnawapatiaje vijana wengine?
Hizi mila tunajua kama wewe kijana na hujui, na ukitaka kujua utajua. Maanake ukitutafuta utatupata, na hizo elimu zote utakuja zipata hapo.
Labda tutakupata wapi Mama Sanita?
Utanipata pahali kunaitwa Malindi kule Madika. Ukisema hata mkaja watoto 50 kwa kule kwa Mekatilili, tunaenda na watoto wa shule na kuwafunza na wanashika, maanake anataka kikwao na hajui.
Asante sana. Labda kwa kuongezea, unaweza kuongezea?
Asante sana Madamu Anisa, naweza kuongezea hapo kwa sisi kuna fursa, wakati huwa tunasomesha watoto kuhusu hii dini ya kikwetu. Kuna madarasa tofauti katika hizo shule zetu za hapo Kauma, huwa wanakuja shule 7 kuanzia darasa la 4 mpaka la 8. Huwa niko nao darasa wasichana na wafunza kuhusu dini hii, na kuna wavulana nao wako na wazee wa kiume wenye wanawafunza. Kwa hivyo sisi katika kaya yetu ya Kauma tumeanza huo msururu wa kuwafundisha watoto dini yetu.
Asante. Asante sana Sanita, na asante sana, nikumbushe jina lako tena? Asante. Sasa mimi nimefurahi sana, nilikuwa kwenye kikao na nilisikia mambo mengi ambayo ni mazuri, na nikasikia mko na dhome la Raache. Ili dhome la Raache kwa mimi naona ni kama mahali salama sana wanawake kuzungumza mambo yao. Je, kuna changamoto gani ambao zinampata mwanamke mpaka aje pale kwenye dhome Raache awe matatizo yake yatatatuliwa?
Kusema kweli, Madam Anisa, katika hili dhome la Ache kwa saa hizi kuna changamoto. Changamoto ni mtoto ataka umweke dhome, yeye saa hiyo tayari ameenda kutafuna Hata si mambo na mgokaa, ni mwanamke mwenye harudi mapema kutoka shuleni, ni mwenye anataimisha wakati sahihi, kuna Jumaa, kuna siniriche, hutamuona. Ndio watoto wengi wanapotea na tunapata changamoto za hawa vijana wetu wa sasa, hawataki kusikiza hizi dini tulizo nazo.
Sasa kidogo endelea kushikia mic.
Aha.
Sasa huyu kijana wakati amefanya mambo mabaya, sio?
Mhm. Aha. Mm.
Amekuwa ashakosea. Ukimpeleka pale kwa Dhome Raache, ni yeye anazungumziwa ama ni wewe mama unazungumziwa?
Pale sana sana ni wewe mama ndio unazungumziwa. Kwa sababu gani mtoto awe hivi na wewe uko na wenzako? Sasa wenzako watakupatia ushauri, mlete huyu mtoto tumketishe, tumwelimishe na tumtoe hizi taka za kuwa hataelewa hii dini yetu.
Asante. Kwa uzungu huwa tunaita safe space, manake ni mahali salama. Na hapa mahali salama kwa sababu nyinyi tayari ni viongozi kikaya. Nikumbushe ile jina Sanita, nyinyi viongozi mnaitwaje? Mnaitwaje? Mama Kaya. Ehe. Sasa huo uongozi wako wewe kama Sanita, ushawahi kupata masala ya mambo ya ndoa katika Dhome la Ache na ukaweza kutatua?
Kupata masala kati ya mama kati ya ndoa nimepata. Kuna wakina mama wengine kuna hali zao sio nzuri, na wakanifata na kajakaa nao na wanaendelea vizuri. Kuna wasichana wengine hali zao ni mbaya, hata kuna wengine wamepata mimba wanataka kutoa, lakini kutoa mimba ile ni adhabu ulikuwa umefanya tayari. Ukitoa mimba utakuwa umefanya nini? Umeua. Tunakaa na yeye, anazaa, anaacha mtoto, anaenda shule. Lakini sisi kikwetu hapo zamani ulikuwa hayo hatuyataki. Ni msichana akae hivyo hivyo bikreza mpaka aolewe. Hata mi mwenyewe naongea hapa, sijui mwanamume, bado sijaolewa. Kwa hivyo nikikaa na mtoto wangu, mimi nitamuongelesha yale yangu ni ambayo nayajua.
Ningeomba umpatie msichana pia katika yale atakayotuuliza, atakayotuambia, labda atatuambia pia amefaidika na kitu gani katika kikao chetu hichi.
Okay, swali lingine. Je, huwa mnafanya mikutano ya wasichana kuwaita pamoja na ambao hawajazaa bado wako shule? Mwelezee maana ya ndoa, umuhimu wa ndoa na vitu gani vinatokea katika ndoa kama viongozi wa wanakaya.
Sasa hivi nikiongea kwa ukweli, nikisema tunaita mikutano, tumeingia kwa kizungu. Lakini kikwetu hakuna mikutano, ni dhome. Kama vile jioni watoto wamemaliza kula, kuna moto na unakaa na nyanyako na mamako, basi hapo ndio kwenye hayo maongeo ya kuwa wewe utayashika, hata ukienda shule utarudi salama. Lakini kwa kuwa kuna mikutano na njoni njoni, kuna mkutano leo, tunataka tuongee na wasichana ambao hawajaolewa, hakuna hicho kigiriama, hakuna. Tukiingia huko tumeingia kizungu.
Uliza swali lingine.
Swali lingine la mwisho, watakuongezea?
Usishikane.
Kuongezea ni msichana kumfunza ni wewe mzazi na nyanyake mzaa babake. Kama mimi tayari hapa nilipo, tulikuwa tukitoka tukienda kama ni maharusini ama matangani. Elewa, ukija kuna kipimo utapimiwa cha kuangaliwa umefanya jambo ama hujafanya. Hilo nililipitia, si urongo. Unawekwa kwa assembly, unapimwa kama umefanya kitendo cha ndoa, lazima utajulikana. Na ilikuwa ni vigumu mtu kufanya tendo la ndoa kabla hajaolewa. Ndio manake tulijitunza mpaka uolewe, bwana anaenda kuanza mwenyewe matunda yake mwenyewe. Ndio raha ya hii mila, ukishika na ukifunza mtoto anashika hivyo hivyo.
Labda mimi nataka katika hiyo uliochangia, umechangia ya kuwa wewe ni kulikuwa kuna kipimo watu wanapima, lakini unaona hiyo ni ukiukaji wa haki za mtoto wa kike. Manake mimi nimetoka, ni uniamini ni unifundishe tu.
Kwa nini tena uje ukae chini unipime, uingie katika nafsi yangu, wakati unajua hiyo saa ni kama unakiuka haki zangu? Wewe unasemaje? Hiyo ni ya kizamani inaendelea ama sasa hii kuna mambo mengine?
Hiyo ilikuwa ni mambo ya kizamani, maanake ilikuwa ni lazima, hatukujua ni madhara.
Oh. Lakini sasa unakubali.
Ndio maanake ilikuwa tufanyiwa, lakini sasa hii nakubali kwamba ukimwangalia mtoto vile utakuwa umemnyima haki. Lakini ile kizamani ilikuwa tukafanyiwa hivyo.
Lakini mafundisho bado.
Mafundisho yako hata sasa. Hata mimi niko na wangu wanajua kaya vizuri sana na wamesoma, wamemaliza form 4, mwingine ako form 3, na wakija tu kutoka mashuleni lazima ikifika siku ya kwenda kaya Alhamisi tunapatana.
Na mimi kuongezea hapo, mimi pia na mjukuu wangu hata anamaliza form 4 mwaka huu. Walizaliwa wawili mapacha, bwana na msichana, wajukuu wangu mwenyewe. Na siongei sana kusema namuweza ama simuwezi, lakini hata kuna wadogo wake wamezaa, lakini yeye bado anavumilia, na ni msichana anamaliza form 4 mwaka huu, na huyo mvulana. Kwa yale maongelishi ya akitoka shule lazima atamkalisha chini. Unajua haya na haya haiendelei, msichana hafai kufanya hivi na msichana hafai mwenendo huu. Na ye msichana tena hata hivi ni mkanisa, mimi ni mkaya na yeye ni mkanisa, lakini hizi nguo zangu yeye mwenyewe ni kupenda hata akavaa, lakini kanisani waenda. Lakini namshukuru mwaka huu anamaliza, kwa vile kwenda nikimkalisha na ana wadogo wake majirani wamezaa. La, sikusema naviweza, lakini nashukuru Mungu yale mambo na hili shirika vile kukongamana na kwenda nyumbani. Mimi kwangu nyumbani nashukuru kuna mambo inaendelea kidogo kidogo.
Labda Doreen, nichukue kidogo ni kuambia ya kuwa ni tunataka tusikie kutoka kwa Doreen, maanake Doreen ndio ambaye labda amefaidika sana leo kushinda hata mimi. Nataka tu nisikie kutoka kwake ni kitu gani ambacho ameona ni kizuri ni yeye alikikosa na sahii ni kitu atakifanyia kazi, na yeye kwa sababu ni kijana ambaye ni kiongozi wa wasichana, basi je, ni kitu gani anakipeleka kule chini kwa wenzake ili wenzake wajue si lazima niingie kaya, lakini kuna tabia hii na tabia hii mimi sifai kuifanya.
Haya, asante. Mimi nyumbani huwa naitwa Mama Vitamin A. Yaani tukiketi ni umbea, lakini si ule umbea kuhusu nyumba za mtu nini, a umbea nikienda nao umbea huwa na cancel, yani nawapatia mawaidha wasichana wenzangu. Maana mimi nimepitia, niko na mtoto. Sasa huwa sitaki wenzangu apitie ile hali niliyopitia mimi. Sasa huwa naweza waketisha, kuwaambia kama story, nawapatia lakini nawapatia kama story. Wajua saa hii venye ile plot ambayo naishi ni ya wanafunzi wote. Na mimi sipendi kuona mwanafunzi mwenzangu anaumia na mimi niko pale na hiyo hali nilipitia najua uchungu wake. Naweza mketisha nikamwambia kama story. Namuita, shosti njoo vitamin A. Namwambia, lakini sasa leo nimefunguka akili kuna kaya. Ilikuwa najua kwetu Chonyi ingefika wasema kuna kaya, lakini sijui kaya maana yake ni nini. Wale ni wazee, ni watu wa zamani, sina haja kushikana nao mimi. Mimi ni dijitali mimi. Ni wachawi, maana stori za wachawi Chonyi zimepamba moto. Sasa sishikani nao wala sitaki kujua. Hata kule nikiketi nao wenzangu wa kule Chonyi wananiambia, sasa pia sisi hatutaki kujua mambo ya choo, mambo ya kaya. Lakini hapa nimefunguka akili, nimejua kama kuna tabia zingine kama msichana mimi kama mimi nafaa nizifate. Na mambo ya kuweka aitwaje kuosha titi hizo. Ilikuwa si kiapo, ilikuwa sijui, najua kile kiapo cha wazee, sijui anywe maji, amtemee mtu kwa miguu. Ilikuwa sijui kama kuna kuosha titi. Sasa hii nimefunguka akili. Yaani yale zamani ambayo nilikuwa niko nayo akilini kuhusu kaya, nimetoa sasa hii at least nimeka positive attitude. Nashukuru sana mama zangu kwa kuja kunifungua akili. Hata naweza kwenda kijijini kule mtaani, nikamwambia njoni leo nimepata vitamin A moto moto leo. Nikawaambia, nashukuru sana.
Sawa sawa. Asante sana Doreen. Doreen ni msichana ambaye ni memba mdogo sana katika dawati letu la wanawake la CICC, Na pia Sanita, wewe ni memba, ulipotea kidogo, lakini leo tumeshukuru tumekuwa na wewe. Huyu dadangu kasichana tuko na yeye asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo asanteni sana kwa kutoa mchango kama huu. Nafikiri haya tulizungumza yatakwenda kutoa faida kwa mwanamke yeyote yule kule nje. Tuna mambo mengi sana ambayo yametukumba, na jambo kubwa ni ili jambo la usalama. Na huu usalama inaambiwa mtu ambaye ni ataweka usalama katika jamii ni mwanamke. Na tukawa tunafikiria, je, huyu mwanamke wa kaya yeye anaweka vipi usalama? Lakini leo mpotuambia tumeelewa ya kuwa kweli mwanamke aweza kuweka usalama, awe kaya, awe Mkristo, awe Muislamu, awe dini yote nyingine, lakini wana misingi yao ya namna wanaweza kuweka usalama. Yanayotuhusu tuyazungumze. Asanteni sana na karibuni tena katika mazungumzo mengine ambayo labda tutatayarisha nyinyi mwe mtatuzungumzia. Asanteni.